Itakuwa hospitali kubwa na ya heshima ya ghorofa 4, ghorofa ya bilioni 10. Itakuwa ni hospitali ya mfano, na hii imefanyika kwa sababu hospitali ile ya Temeke inazidiwa. Kwa hiyo jimbo la Mbagala wapate hospitali yao. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nimewauliza hospitali inakamilika lini? Wameniambia mwezi wa 6 mwakani. Usiku wa deni haukawii kucha. Mtu kama anakudai hata ungemwambia uje kesho kutwa, atakuja kesho kutwa, utaona kama dakika. Wameniahidi mwezi wa 6, na mimi ndio mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitafuatilia kuhakikisha hospitali ya Mbagala inafanya kazi, inakamilika kwa viwango vinavyotakiwa. Nimeenda kwenye shule ya sekondari inaitwa New Mbagala Secondary School. Ni ghorofa 4, madarasa 16, vyoo 46. Itakuwa shule ya mfano kwa hapa Mbagala. Yote ni dhamira nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wetu wanakwenda katika shule bora. Nyie mnakumbuka zamani ilikuwa ikifika watoto wanafungua shule, migambo walikuwa hawaishi majumbani kwetu. Uongo kweli? Misaragambo huku na huku. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua elimu bila malipo, anaongeza madarasa, madawati, na watoto wetu wako mahali pazuri kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo mimi ndo nasema yametekelezwa mambo mengi, lakini niko Mbagala, wote mnajua Dar es Salaam inaenda kubadilika. Barabara nyingi za mwendokasi zinajengwa. Huku Mbagala mradi wa mwendokasi ulikamilika mimi nikiwa mkuu wa mkoa, lakini mpaka sasa nimewauliza mradi huu mbona magari siyaoni? Nyie mnaona magari ya mwendokasi? Mbagala nawauliza, mnaona magari kwenye mwendokasi uliokamilika? Niseme nisiseme? Mwenezi wenu nina habari, nimefuatilia. Niseme nisiseme? Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kwamba dhamira nzuri ya rais na mwenyekiti wetu wa kujenga miundombinu hii isiwe tu miundombinu, tunataka mabasi ya mwendo kasi yaingie yafanye kazi. Nimewauliza, wamenihakikishia wapo katika hatua za mwisho, wataleta mabasi kwa kuanzia 200 mwezi wa 12, mwendo kasi Mbagala ianze kufanya kazi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia pale ambapo nimeona sijui TANROADS wanavutana na TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI kuhusu vile vibanda, muwe na stendi nzuri na vibanda. Sasa mmoja anasema umejenga kwenye road reserve. Wote hawa ni serikali. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI mumalize mgogoro huo uishe, ili mwendokasi ikianza pachangamke na pafanywe biashara vizuri. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo yapo mambo mazuri yaliyofanywa tukiongelea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Msigwa ameeleza hapa kwamba Ili uonekane katika nchi hii kwamba na wewe ni mpenda maendeleo, kuna muda wa kuchagua. Tunavyo vyama vya siasa. CCM inahubiri maendeleo na amani, wenzetu wanahubiri kupinga na maandamano. Wewe utachagua lipi? Narudia tena, sisi CCM tunahubiri amani.